بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف حفظه الله: باب صفة الصلاة. Huu ni mlango kuelezea namna ya sala, ay kaifiyatan au ay kaifiyata adaiha biarkaniha wa wajibatiha wa mustahabbatiha, namna ya kuitekeleza sala kwa nguzo zake na wajibati zake na mustahabati zake, mambo yake ya lazima na mambo yake ya sunna ya sala. Qala was-salatu aqwalun wa af'alun makhsusa mubtada'atun bitakbir muhtatamatun bitaslim. Sala ni maneno na vitendo maalumu vilivyoanzwa au vinavyoanzwa kwa takbira na kuishilizwa kwa kutoa salamu. Hii ndiyo sala, taarifu ya sala kisheria. Ama taarifu ya sala kilugha ni dua. As-salatu lughatan ad-du'a. Ama katika sheria maelezo yake sala aqwalun wa af'alun makhsusa mubtada'atun bitakbiri muhtatamatun bitaslim, ni maneno na vitendo maalumu vyenye kuanzwa kwa takbiratul ihram na vyenye kumaliziwa kwa salamu. Waqad jaa bayanuha fi sunnah fi aqwalihi wa af'alihi sallallahu alaihi wasallam, umekuja uwazi wake, uwazi wa namna hiyo ya sala katika hadithi kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na vitendo vyake. Waqala alayhi salatu wassalam, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona nikisali. Akhrajahu al-Bukhari an Malik ibn al-Huwairith radhiyallahu anhu, sallu kama raaitumuni usalli. Hadithi hii Mtume anawaamrisha masahaba wasali kama walivyomuona akisali, na masahaba nao wakawafundisha hadithi hii tabi'in, tabi'in wakawafundisha atba'u tabi'in, mpaka ikafika kwetu hadithi hii, amri ya Mtume kwamba tusali kama alivyosali yeye, sio kusali kama tunavyotaka sisi au tunavyopenda sisi. Lazima tusali kama alivyosali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qawluhu yustahabbu an yaquma ilayha inda qawli almuadhdhin qad qamatis salatu in kana al-imamu fil masjid wa illa idha ra'ahu. Aliposema ni sunna kusimama kwa ajili ya sala wakati wa kusema muadhini qad qamatis salah, yule muadhini akikimu pale qad qamatis salah, ni sunna pale kusimama. In kana liimamu fil masjid, hii ni akiwa imamu yuko msikitini. Wa illa, vinginevyo watasimama idha raahu, wakimuona yule imamu tu anaingia, watasimama kwa ajili ya sala, hawatasubiri hiyo qad qamatis salah. Qala Sheikh hafidhahullah, shuri'at al-iqamatu li'ilami an-nasi bilqiyam ila as-salah, imewekwa hii iqama kwa ajili ya kuwafahamisha watu wasimame kwa ajili ya sala. Fa in kana al-imamu fil masjid qama an-nasu 'inda al-iqama, imamu akiwepo pale msikitini watu watasimama wakati wa iqama. Mwanzo tu anapoanza iqama, maadam imamu yupo, watu watasimama kwa ajili ya sala. Wa hal yakunu alqiyamu fi awwal aliqama au nihayatiha au inda qad qamati salah? Je, inakuwa huko kusimama kwa maamuma ni mwanzo wa ile iqama au mwisho wake, au ni wakati akisema qad qamati salah? Thalathatu aqwalin ashara ilayha al-Hafidh fi al-Fath al-mujallad ath-thani safha 20 ba'da al-mi'a. Kauli tatu za maulama alizoziashiria al-Hafidh Ibn Hajar katika Fath al-Bari.
Kwamba maulama wamekhtalifiana kwamba maamuma wasimame wakati gani, wasimame mwanzo wa iqama au mwisho wa iqama au anaposema yule muqim qad qamati salah. Sasa maulama wamekhtalifiana kwa kauli tatu. Wal adhharu anna al-ma'mumina yaqumun 'inda sama'i al-bad'i bil iqama, lakini kauli ambayo ni dhahiri zaidi ni kwamba maamuma watasimama wakati wakisikia mwanzo tu wa iqama, liyasta'iddu bitaswiyati sufufi lisala, ili wajiandae kuzifanya sawa safu katika sala. Mwanzo tu wa iqama watasimama ili wajitayarishe na kujiandaa kuweka sawa safu zao. وفي صحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله أن الصلاة كانت تقام لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Imepokewa na Abu Huraira anasema sala ilikuwa ikikimiwa kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayakhudhu an-nasu masafahum qabla an yaquma an-nabiy sallallahu alaihi wasallam maqamahu, watu wanachukua safu zao na kuwa sawa kabla Mtume hajasimama mahali pake pale katika mihrabu. Hii ni kuonesha kwamba mwanzo tu wa ikama watu wanasimama kwa ajili ya kupanga safu zao. Hii ni ikiwa imamu yuko msikitini. Wa amma idha lam yakun al-imamu fil masjid, ama asipokuwepo imamu msikitini, fa innal ma'mumina yaqumuna idha uqimatis salah, maamuma hapo watasimama itakapokimiwa sala, waraau dakhala almasjida, na wakamuona imamu ameshaingia msikitini. Ikiwa hayupo maamuma hawatasimama isipokuwa watasimama itakapokimiwa sala, waraau dakhala almasjid, na wakamuona imamu ameingia msikitini. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, idha uqimatis salatu fala taqumu hatta tarawni, ikisimamishwa sala msisimame mpaka mnione. Rawahu al-Bukhari wa Muslimun an Abi Qatada radhiyallahu anhu. Wa fi lafdhin li Muslimin hatta tarawni qad kharajtu, mpaka mnione nimeshatoka nyumbani. Hatta tarawni qad kharajtu, mpaka mnione nimeshatoka, sababu nyumba ya Mtume ilikuwa karibu sana na msikiti wake ule wa Madina. Idhan يقول الشيخ العباد حفظه الله الأظهر أن المأمومين يقومون عند سماع البدء بالإقامة ليستعدوا بتسوية الصفوف للصلاة. Hii ni akiwa imamu yupo. Maamuma ikianza tu ile iqama watasimama ili wajitayarishe kupanga safu ikiwa imamu yupo. Qawluhu qila lilimami Ahmad qabla at-takbir taqulu shay'an qala la idh lam yunqal 'an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wala 'an ahadin min ashabi. Aliulizwa alimamu Ahmad, kabla ya takbiratul ihram unasema chochote? Kabla ya takbiratul ihram taqulu shay'an, unasema maneno yoyote? Qala la, akasema hapana. Idh lam yunqal 'anin nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwani hilo halikunukuliwa kutokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala an ahadin min ashabihi, wala halikunukuliwa kwa yoyote katika masahaba wake. Kabla ya takbiratul ihram, je, kuna maneno yoyote? Hakuna, hakuna maneno yoyote. Ni kwamba mwanzo wa sala ni Allahu akbar, takbiratul ihram ndio mwanzo wa sala. Hakuna a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala hakuna bismillahir rahmanir rahim, wala nawaitu an usallia. Hakuna vitu hivi vyote, hakuna. Mtume sallam hakusema hivyo, wala masahaba hawakufanya hivyo, hawakusema maneno hayo. Kwa ni uzushi kuanza maneno mengine. Utasikia baadhi ya watu a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kuna imamu mmoja nilifuatilia sala zake, nilikuwa safu ya mbele, Kila naona sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillah, Allahu akbar. Ni kijana wa sunna, kijana wa sunna. Simtaji maana ni msikiti ambao ni maarufu. Siku moja nikamuita tena barabarani tu, mbona kila ukianza sala wewe wafanya isti'adha na basmala, una dalili ya hilo? Sema sina dalili. Sina dalili, nimezoea. Nimezoea kufanya hivyo na kusema hivyo. Nikamwambia basi usifanye, ni uzushi, sababu wewe ni imamu, watu wanakusikia. Sasa mimi nimekusikia, nimekutahadharisha. Kuna wengine pale wanakusikia, wanaona ni sawa, ni sunna ile, wanakufuata. Kwa hiyo wacha jambo hilo na uliseme hapo kwamba hili jambo lilikuwa nikilifanya ni makosa la kufanya isti'adha na basmala kabla ya takbiratul ihram. Ni kabla ya takbiratul ihram, si baada, kabla ya takbiratul ihram, kabla hajaanza swala anafanya hiyo isti'adha. Kwa hiyo ni makosa kuanza lolote katika sala, ima ni nia au chochote isipokuwa ni takbiratul ihram. Qala Sheikh, al-ma'na annahu laysa hunaka dhikrun mashru'un qabla takbiratul ihram. Maana ni kwamba hakuna dhikri yoyote inayotakiwa isomwe kabla ya takbiratul ihram, lakin yushra'u lisami'i al-iqama an yaqula mithla ma yaqulu al-muadhdhin, lakini inatakiwa kwa mwenye kusikia iqama aseme kama anavyosema yule muqimu, yule muadhdhin. Vile vile kama katika adhana, idha sami'tumul muadhdhina faqulu mithla ma yaqul, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, mkisikia muadhini semeni kama vile anavyosema, isipokuwa katika hayya ala sala na hayya ala alfalah, na iqama ni hivyo hivyo. Ndio hapa anasema hadithi hii, wayad'u ba'da alfaraghi minha bidhikri alladhi yud'a bihi ba'da aladhan, ataomba baada ya kumaliza hiyo iqama kwa ile dhikri inayoombwa baada ya adhana, ile ile salatu ala nabii, kisha ile dua Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma mpaka mwisho wake. Liumumi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, idha sami'tumun nidaa faqulu mithla ma yaqulu almuadhdhin, mkisikia adhana semeni kama anavyosema muadhini. Rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Kwa hiyo ni sunna kumjibu yule anayekimu swala kama ilivyo sunna kumjibu muadhini, na pia ni sunna kumjibu yule anayekimu swala pale. Lakini kusema maneno mengine baada ya hiyo dua hiyo ya adhana au ya iqama, hakuna dhikri nyingine. Abdullah ibn Amr ibn al-As annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul idha sami'tumul muadhdhina faqulu mithla ma yaqul, mkimsikia muadhini semeni kama anavyosema. Thumma sallu alayya, kisha nisalieni. Fa innahu man salla alayya salatan salla Allahu alayhi biha ashara, kwani mwenye kunisalia mara moja Allah humsifu na humuombea mara 10. Thumma salullaha liya alwasila, kisha niombeeni wasila. Fa innaha manzilatun fil janna la tambaghi illa li'abdin min ibadillah wa arju an akuna ana huwa. Hiyo wasila ni manzila, ni daraja peponi, haitakikani kuwa kwa yoyote, haitakikani kwa yoyote katika waja wa Allah isipokuwa mimi. La tambaghi illa li'abdin min ibadillah, haitakikani isipokuwa kwa mmoja katika waja wa Allah. Wa arju an akuna ana huwa, na natarajia kuwa mimi ndiyo mja huyo mtakayepata hiyo wasila, daraja hiyo ya peponi. Faman saala liya alwasila halat alayhi shafaa, kwa mwenye kuniombea wasila daraja hiyo itamshukia shafaa yangu siku hiyo ya kiyama. Kwa hiyo baada ya adhana na baada ya iqama ni sunna kwanza kumsalia Mtume, kisha ndiyo dua ile ya adhana, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima, mpaka mwisho wa dua hii. Wal-iqamatu adhanun, na iqama ni adhana, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam baina kulli adhanaini salah thalathan liman shaa. Mtume.
Alisema mara tatu hivyo, baina kulli adhanaini salah, baina kulli adhanaini salah, baina kulli adhanaini salah liman shaa. Baina kila adhana na iqama kuna sala sunna, Sunna baina kila adhana na iqama. Akiadhini muadhini kabla ya iqama kuna sunna ya rakaa mbili, sawa? Sasa kuna nyingine muakkada, nyingine si muakkada, zile rakaa mbili za ratiba qablia. Qablia kuna za ratiba zile ambazo ni muakkada na nyingine ambazo si muakkada. Kwa mfano rakaa nne za kabla dhuhuri, hizi ni muakkada, lakini kabla al-asri, kabla al-maghribi hizi si muakkada rakaa mbili, lakini zipo kila baada ya adhana kabla ya iqama rakaa mbili ni sunna kwa hadithi hii, baina kulli adhanaini sala. Kwa hadithi hii Mtume ameita iqama ni adhana, ndio maana ni sunna pia dua ile ile kama ya adhana. Qala liman shaa, rawahu al-Bukhari wal lafdhu lahu wa Muslimun an Abdullah ibn Mughaffal radiyallahu anhu, wal muradu bil adhanaini al adhan wal iqama. Muradi wa adhanaini katika hadithi ni al adhan na al iqama. Wala yaqulu aqamaha Allah wa adamaha lianna al haditha fi dhalika dha'if. Hata sema aqamaha Allah wa adamaha katika ile qad qamati salah, qad qamati salah, qad qamati salah, watu wale maamuma hawatasema aqamaha Allahu wa adamaha, kwa sababu hadithi hiyo ni dhaifu. Akhrajahu Abu Dauda wa fi isnadihi rajulun mubhamun wa Muhammad ibn Thabit al-Abdi wa Shahr ibn Hawshab wa qad tukallima fihima. Huyu Muhammad ibn Thabit al-Abdi na Shahr ibn Hawshab wamesemwa hawa kwamba wana udhaifu katika hadithi zao. Qawluhu thumma yusawwi al-imamu as-sufufa bimuhadhati al-manakibi wal-aq'ub, kisha imamu atazifanya sawa safu bimuhadhati al-manakibi wal-aq'ub, kwa kukabiliana mabega na tindi za miguu. Thumma yusawwi al-imamu as-sufufa bimuhadhati al-manakibi wal-aq'ub, kisha imamu atazipanga sawa safu kwa kukabiliana mabega na tindi zile za miguu. Hii ndiyo sunna, Hii ndiyo sunna. Imamu mwenyewe ndiyo atakayefanya sawa safu, lakini kwanza maamuma wenyewe wanatakiwa wajipange. Sasa kama hawajajipanga, imamu hapo ni sunna naye kupanga sawa safu kabla hajaanza sala, na mabega na aq'ub, tindi za miguu, sio vidole. Sisi tumezoea vidole, sisi tumezoea vidole kwamba vidole vya miguu kila mmoja aweka sawa vidole vya miguu. Mtu akiwa mfupi kama mimi atafuta mtu mrefu naye asogeza miguu yake kwenye vidole. Sio hivyo, Tunatakiwa mabega, sababu ukisongeza mguu kwa vidole itabidi wewe mfupi uwe mbele kidogo au uwe nyuma kidogo. Uwe vipi? Uwe mbele, si ndio? Utakuwa uko nyuma ya bega la huyu, uko mbele ya bega la huyu mrefu, si ndio? Lakini ukiweka mabega ndio sawa na tindi za miguu. Sasa ukiangalia safu nyingi ni kwamba sisi tuangalia vidole vya miguu, tena wengine wasimama hivi. Yani ugusiza vidole vya mwenzako hivi. Qala wa yusannu takmilu as-saff al-awwal fal-awwal, ni sunna kukamilisha safu ya mwanzo kisha inayofuatia ya mwanzo ya pili. Watarasul ma'mumin, pia ni sunna kushikanisha visigino maamuma, ni sunna kushikanisha visigino maamuma. Wasaddu khalali sufuf, na kuziba mianya ile ya safu. Qala الشيخ حفظه الله بعد القيام إلى الصلاة يسوي المصلون صفوفهم, baada ya kusimama kwa ajili ya sala wale wenye kusali watapanga sawa safu zao. Wadhalika bimuhadhati almanakibi walaq'ub, na hilo ni kwa kukabiliana mabega na visigino.
Fala yataqaddamu ahadun ala ahad, asitangulie yoyote kuliko mwingine. Wabitarasi fiha, na kwa kushikana vile visigino. Fala yabqa furaj, kushikana ile miguu na visigino kushikana. Fala yabqa furaj, isibakie mianya katika ile safu zao na miguu yao. Wa biikmali safi alawwal falawwal, na kwa kukamilisha safu ya mwanzo kisha inayofuatia ya mwanzo ya pili. Kabla haijamalizika safu ya mwanzo huwezi ukaanza safu ya pili mpaka ikamilike. Nasema fala yunshi'u saffa thani illa ba'da ikmali alawwal, asianze safu ya pili isipokuwa baada ya kuikamilisha ya kwanza. Wala yunshi'u saffa thalitha illa ba'da ikmali thani, asianze mtu safu ya tatu isipokuwa baada ya kuikamilisha ya pili. Wa hakadha. Waqad jaat alahadithu bidhalika an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zimekuja hadithi kuelezea hayo kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa anin Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam latusawwunna sufufakum au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, na hapa mtazipanga sawa, mtazifanya sawa safu zenu, au Allah atatofautisha baina ya nyuso zenu. Au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, au Allah atatofautisha baina ya nyuso zenu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa an Anas radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال سووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من إقامة الصلاة, zifanyeni sawa safu zenu, kwani kufanya sawa safu ni katika kusimamisha sala. واللفظ له رواه البخاري واللفظ له ومسلم. وفي صحيح البخاري عن أنس رضي الله عنه قال وكان أحدنا يلزق منكبه بمنكب صاحبه وقدمه بقدمه, alikuwa mmoja wetu akishikanisha bega lake na bega la mwenzake na mguu wake na mguu wa mwenzake. وروى مسلم في صحيحه عن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا تصفون كما تصف الملائكة عند ربها, mbona hamweki sawa safu kama malaika wanavyoweka sawa safu mbele za Mola wao. Faqulna ya Rasul Allah wa kaifa tasuffu almalaikatu inda rabbiha, tukasema ya Rasul Allah, vipi malaika wanapanga safu mbele za Mola wao? Qala yutimmuna sufufa alawwal wa yatarasuna fi safi, wanakamilisha safu za mwanzo na wanashikanisha miguu katika safu. Hivi ndivyo wanavyopanga safu malaika, ndivyo tunavyotakiwa tupange safu katika sala zetu. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ra'a fi ashabihi ta'akhuran, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliona kwa masahaba wake kuchelewa. Faqala lahum taqaddamu faatimmu bi, tangulieni na mnifuate. Walyatamma bikum man ba'dakum, na wawafuatie katika nyinyi wale walio baada yenu. Waliyatamma bikum man ba'dakum, wafuatie nyinyi wale walio baada yenu, wafuatie nyinyi. Kila aliyetangulia alafu akachelewa mwingine afuatie walio baada yao. La yazalu qaumun yataakharun hatta yuakhirahumullah, watu hawa wataendelea kuchelewa mpaka Allah atawachelewesha. Kuchelewa chelewa mara kwa mara haitakiwi. La yazalu qaumun yataakharun hatta yuakhirahumullah, rawahu Muslim. Jambo hili la kushikanisha miguu na nini na mabega ni jambo la lazima, lakini kwa sasa hivi kwa sababu hii ya maradhi, kuogopa maradhi haya ya kuambukizana, maulama wanasema yajuzu watu kusali hiyo mbali mbali bila kushikanisha mabega na miguu kwa sababu ya kuogopa maambukizi haya. Na sala ni sahiha, sala zinasihi, si kwamba sala hazisihi, zinasihi.
Kwa hiyo baadhi ya watu mpaka sasa hawaingii misikitini, katika misikiti ambayo wanaswali ile kwa mbali mbali, ile social distance, baadhi ya watu hawaswali misikiti ile, wanasema kwamba sala zao hazisii, lakini sio kweli. Maulama wametoa fatwa kwamba sala ni sahiha kwa sababu ya dharura hiyo, si kwamba sala zile ni batila. Qauluhu wa yumnatu kulli saffin afdalu, wa yumnatu kulli saffin afdalu, upande wa kulia wa kila safu ni bora zaidi. Upande wa kulia wa kila safu, safu ya mwanzo, ya pili, ya tatu, upande wa kulia ni bora zaidi. Yadullu lidhalika hadithu al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu fi sahihi Muslim qala kunna idha sallayna khalfa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ahbabna an nakuna an yamini, tulikuwa tukiswali nyuma ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam tunapenda kuwa upande wake wa kulia. Alhadith, tulikuwa tukiswali nyuma ya mtume sallallahu alaihi wasallam tunapendelea kuwa upande wake wa kulia. Wayadullu lidhalika aidan hadithu Aisha radhiyallahu anha qalat kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu at-tayammunu, alikuwa mtume sallam anapendezewa na ule upande wa kulia katika safu, katika kutembea, katika kuchana nywele, katika kuvaa viatu, katika mambo yake yote anaanzia upande wa kulia. Alhadith waqad taqaddama, imetangulia hadithi hii. Qala alhafidh fi sharhihi fi alfath wastudilla bihi ala istihbabi salati an yamini alimam wa fi maimanati almasjid. Imechukuliwa dalili kwa hadithi hiyo sunna ya kusali upande wa kulia wa imamu na pia upande wa kulia wa msikiti. Ni sunna hiyo, sababu ni bora zaidi upande ule wa kulia kuliko wa kushoto. Ndio maana imamu akiwa na maamuma mmoja tu, imamu akiwa na maamuma mmoja tu, yule maamuma anasimama upande wa kulia wa imamu, sawa kwa sawa upande wa kulia wa imamu. Kuna sahabi mmoja Mtume sallam alikuwa akiswali, akakaa akasimama upande wa kushoto, Mtume akamzungusha aje upande huu wa kulia. Kwa imamu ikiwa ana maamuma mmoja, maamuma yule anatakiwa asimame sawa na imamu upande wa kulia wa imamu. Qauluhu wa qurbul afdal min al-imami, wa qurbul afdal min al-imam liqawlihi sallallahu alaihi wasallam liyalini minkum ulul ahlami wan nuha. Ukaribu wa imamu pia ni bora zaidi, kuwa karibu na imamu. Kwa maneno ya Mtume sallam, liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, wanifuatie katika nyinyi wale wenye akili. Liyalini minkum ulul ahlami wan nuha. Ulul ahlami ni wale watu baligh, watu baligh na wenye akili. Imamu hawezi kuwa nyuma yake kuna watoto ambao duna albulugh, haitakiwi watoto ambao ni duna albulugh wawe nyuma ya imamu. Wanatakiwa watu ambao wameshabaleghe wenye akili wawe nyuma ya imamu. Hadha alhadithu akhrajahu Muslimun wa an Abi Mas'ud wa ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma, wa huwa yadullu an Abi Mas'ud wa ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma, wa huwa yadullu ala anna ahla alilmi walfadli yaluna alimama. Hii hadithi inafahamisha kwamba wale watu wa ilmu na fadli wale ndio wanaomfuatia imamu nyuma yake. Nyuma ya imamu wakae watu wenye ilmu na fadli, wasikae watu wajingajinga. Lilfathi alayhi, kwa ajili ya kumkumbusha, akikosea wanamkumbusha. Sasa akikaa mtu mjinga atafanya nini? Idha ihtaja ila fathin, akihitajia hiyo kukumbushwa imamu kama amekosea, au taqdim lilimama inda alhajati ila dhalik, au kutangulia kwa ajili ya uimamu likihitajika hilo. Wale walio nyuma ya imamu wanatakiwa watu wa fadhili, watu wa ilmu. Imamu likimtokea lolote anaweza akatoka, yeye aliye nyuma ya imamu akawa ni imamu akatangulia. Hasa kama mtu ni mjinga mjinga atafanya nini? Itabidi azunguke nyuma. Nani anayeweza tena aseme basi? Kama ni mtu ni mjinga aona imamu atoka, aje mwingine basi.
Mjinga sio, badala ya kwenda yeye kimya kima bila kusema ataita mtu. Kwa hiyo wale pale nyuma wanatakiwa wawe ni watu wa ilmu na fadhli, wasiwe watu wajinga na ambao pia.